Shamsuddin TV, nuru kwa
Lakini mwanamume faadhuhuma, muwaudhi kwa maneno tu, yani muwaudhi kwa maneno tu. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala pindi tabia hizi za kwanza kuwasema wanawake kwamba huyu mwanamke usimuoni hivyo, huyo anapitapita, msemo ambao uko mjini leo. Ikiwa mama wa Kiislamu atasemwa kwa msemo huyo, sawa na jamii ilivyo zama zile, aibu itayempata huyu mama na familia yake yote ni kubwa sana, na pengine yale maneno yakawa si kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha jambo hilo, sio kuharamisha kwa kawaida, kuharamisha kuzito ambao kumeshindikizwa na malipizi, kumeshindikizwa na malipizi kwa yule ambaye ataikamatwa amefanya jambo hilo. Hukumu ikaja kwa wanawake, lakini na wanamume wakaingia, kwa sababu na wao ni binadamu, ingawa kwamba aibu kwao ni ndogo kuliko aibu ya wanawake watajulikana kwamba wamekamatwa kwenye uzinifu. Aibu ni ndogo zaidi ya mwanamume. Hata hapa yanaonekana kwenye maisha ya familia zetu, binti wa mtu akipata ujauzito akazaa bila ndoa, mama na baba wa mtoto huyo wanafichama, aibu kubwa. Lakini la ajabu, kijana wa mtu akenda akambebesha ujauzito mtoto binti wa watu. Unaona maajabu, watu wakati mwingine wanasherekea kuzaliwa kwa mtoto, wanasherekea. Unaona kwamba kwao hawahisi kwamba ni aibu. Yaani hii ingalau kwamba kwenye jamii za kidini ni aibu kubwa, kwenye jamii za kidini ni aibu kubwa pia kijana wako kuzaa pasina kwamba amefunga ndoa ni aibu, lakini aibu ile hailingani na aibu ambayo imemkuta yule mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukumu ya kuharamisha mwanadamu kumtuhumu mwingine masuala ya uzinifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akayanasibisha kwa wanawake, kwa sababu ndio wanadhurika nayo sana. Kisha wanamume wakaja nyuma ya mgongo wanawake wanafata nao kwenye hukumu hiyo. Bimaana ni haramu kumtuhumu mwanamke kwamba ni mzinifu, pia ni haramu kumtuhumu mwanamume kama ni mzinifu. Mwisho. Lakini dalili zilikuja kwa mwanamke, alafu mwanamume akafanyiwa kiasi kwa mwanamke, kwa sababu na yeye ni mwanadamu kama jinsi mwanamke pia ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani kuhusu jambo hili kwenye Suratu Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuanzia aya ya 4 hadi aya ya 5. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Ila alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Unaona kisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta aya, kaleta mafunzo kwa ajili ya kuja kuwaweka watu sawa, awatoe kwenye ile mila na ile ada ya kuweza kuwavika uchafu na kuwapaka uchafu wanawake wa Kiislamu ambao wamejistiri, wamejihifadhi, na hivyo wanawake wasiokuwa wa Kiislamu ambao wanajihifadhi na wanajistiri, kwa sababu almuhsanat, kwa maana hapa ni kina mama ambao wako safi kitabia, hawana aibu wala kasoro za kwenda kwenye mambo ya uchafuzi wa zina. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yarmuna almuhsanat, na wale watu ambao wanakaa wanawatuhumu wanawake waliojihifadhi, wamejihifadhi utu wao, Wamehifadhi heshima zao, hawana tabia chafu, lakini wao wakaanza kuwatuhumu kwamba wao ni wachafuzi, kwamba wao ni wazinifu. Thumma lam yatu bi arbaati shuhada, kisha baada ya wao kuwatuhumu kina mama hao kwamba ni wazinifu, hao wenye kutuhumu hawakuleta mashahidi wane. Maana yake ukimtuhumu kwamba fulani ni mzinifu, mke binti fulani yule tabia yake ni ya kutoka wanaume, bila kuwa na mashahidi wane, fajliduhum 80 jalda, hao watayesema hayo wapigeni bakora 80, wapigeni bakora 80. Kwa nini ya Rabbal Alamin? Kwa sababu pale wanapowatuhumu haki na mama ni kama wamewakata maisha yao, ni kama wameua uzima wao, kwa sababu hawatoheshimika tena kwa watu, hawatopata hadhi kwa watu, wataonekana ni watu wa burebure, hawana faida. Hadha yauma kanat al-ihsan zinatan ala al-ummahat, haya ni wakati mwanamke kujistiri na kujihifadhi ilikuwa ni pambo kwa mama wa Kiislamu. Lakini leo ndugu zangu, bali kuna wale wanajitangaza wazi, kwa sababu ni kitu kimekuwa cha kawaida kuonekana binti au mama wa Kiislamu kutembea nje ya ndoa yake au kukamatwa nje ya ndoa yake, imekuwa jambo la kawaida, lakini hakuna jambo chafu katika dini ya Uislamu kama hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea adhabu ya fimbo 80 kwa mtu ataikamatwa anasema fulani ni mzinifu, fimbo 80. Fulani haaminiki kwenye ndoa yake, unatakiwa ulete mashahidi wane wakuja kuhakikisha msemo uliosema kwamba kweli fulani si mwaminifu kwenye ujumba, kwenye ndoa yake, au fulani ni mchafuzi katika mambo yake ya maisha, ni mzinifu. Ili uthibitishe hilo neno ni lazima uwe na mashahidi wane. Wakikosekana na yule mwenye kutuhumiwa akenda kukushtaki kwa kadhi wa Kiislamu, hukumu yake ni kupigwa fimbo 80. Hukumu yake ni kupigwa fimbo 80, na haitoshi kunyang'anywa sifa ya uadilifu. Mambo mawili yanamkuta mtu mwenye amemtuhumu mwanamke uzinifu hali ya kuwa si kweli. Kwanza anapigwa fimbo 80, pili anavuliwa imunite ya uadilifu, ile heshima ya uadilifu kwamba anaweza kuwa shahidi wa jambo lolote la Kiislamu, ananyang'anywa hiyo haki mpaka atangaze kutubu kwake. Akiwekwa shahidi kwenye ndoa, ndoa haikubaliwi. Tunaelewana? Akiwekwa shahidi kwenye ndoa baada ya kuwa amekamatwa anamtuhumu mama wa Kiislamu uzinifu bila mashahidi wane waliyekuja kumhakikishia, huyu tunamnyang'anya uadilifu, hana tena, hawezi kuwa shahidi kwenye ndoa ya Kiislamu na hawezi kuwa shahidi kwenye jambo lolote la dini linataka ulete mashahidi, huyu hayumo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni jambo si la kawaida, kama nilivyosema, ni kuharamishwa kusiokuwa kwa kawaida, ambao kuna mkazo ndani yake.
Pombe tunaharamishiwa, ndiyo kuna adhabu imewekwa ukikamatwa, ndivyo, lakini ilini zaidi, kwa sababu athari yake kwenye maisha ya watu ni kubwa. Wale watu wataimjua fulani ndiyo hivyo, manake ameanguka kwenye macho yao, uzima wake umeharibika. Ndio maana Allah jalla jalaluhu akakazia kwenye jambo hilo na kuliwekea uzito wa ajabu wa ushahidi, kwa sababu asija yoyote yule mwenye anazuka tu alipotoka akaja kudai kwamba jamani, fulani msimwamini ni mzinifu, hatokubalika, hatokubalika hata akiwa ni mume wa mtu, hatakubalika kwa msemo tu kwamba bwana, mke wangu nimemkuta anafanya kitendo cha zina. Hakubaliki mpaka ije ile hukumu iliwekwa na Allah. Hana mashahidi wane, anapelekwa kwenye viapo, aape kwamba nimemuona na kama mimi ni muongo, laana ya Mungu iwe kwangu. Viapo vine na cha tano anahakikisha laana kwake kama ni muongo. Na ule mwanamke anaitwa, ehe, mume wako umesikia, unajiteteaje? Ikiwa atakubali, inathibitika zina. Akikataa, na yeye anaambiwa aape viapo vitano. Ikiwa anasema naapa kwa jina la Allah, mume wangu ni muongo yale aliyoyasema, mara nne anaapa, na ya tano anasema kama mimi ni muongo, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, au kama yeye atakuwa mkweli, basi mimi ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iwe kwangu. Hapo wanaachanishwa hao watu wawili na hawatarudiana tena maisha mazima, hata kama dunia nzima itapoteza wanawake wote na wanaume wote, wabakie hawa wawili, hawatoruhusika kufunga ndoa tena maisha baada ya kuapizana hivyo viapo. Kwa hivyo uone kwamba si suala lepesi la mtu kufikia tu anaropokwa tu kwa mwenzake kwamba nimekukamata na uzinifu au ni hivi. Yakiwa ndani kule mkayamaliza, hatutatazama, lakini yakitoka kwa watu basi yakafika kwa viongozi, hukumu ni hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibainisha fimbo 80 bila ushahidi au kuwapizana kama ni mke, na kwa mtu wa kawaida ni fimbo 80 na kunyang'anywa uadilifu, ile sifa immunite ya ile hasanatu, yani al-adl, sifa ya mtu yani kuwa kukubalika ndani ya jamii inaondoka, hakubaliki tena, akuwa ni mtu tu wa kawaida, aswali afanye wengine, lakini hatofanya jambo likakubalika mpaka atubu na atangaze kwamba nimetubu. Hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema yawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrudishia, na kupitia waumini wakamuona kubadilika kwake, wakamrudishia immunity yake ambayo alikuwa ameikosa ya sifa ya uadilifu baina ya jamii. Kisha ndugu zangu Waislamu, Allah anasema wala takbalu lahum shahadatan abada, hao msikubali tena kutoka kwao ushahidi wowote tena. Wa ulaika humul fasiqun, hao ni watu waovu, watu wachafu. Lakini leo Waislamu ni watu wangapi wanawatuhumu watu, fulani ule ni mzinifu, haulizi ushahidi, na kesho unamuona ule jamaa ndio amekuja shahidi kwenye ndoa. Huyu tena, na juzi tulimsikia anamtuhumu mtu, leo anakuwa shahidi, aje tena. Kwa nini? Kwa sababu mafunzo ya dini leo maskini watu wameyapuuzia, yani hawajihimizi na mafunzo ya dini yao, wamedharau kiasi fulani, mpaka dini ya Mwenyezi Mungu leo inapelekwa sawa na kila mtu anavyofikiria katika maisha yake. Taib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema illa alladhina tabu min ba'di dhalik, isipokuwa wale Waliyesema maneno hayo kuwatuhumu wengine, kisha wakatubia baada ya hayo, wakatubia wakaomba msamaha kwa Allah, kisha wakaja kwa waumini wakaonyesha kwamba wametubia yale walioyafanya hapo mwanzo, wa aslahu, na wakawa watu wazuri, uongo ukaisha, kusema sema ovyo kukaisha. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hao Mwenyezi Mungu atawasamehe, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia. Kisha ndugu zangu Waislamu, haya Mwenyezi Mungu alikuwa ameeleza ni kuhusu wale wanayewatuhumu wanawake kwamba wamefanya uzinifu na sio wake zao. Unamtuhumu tu mwanamke wa watu tu barabarani au Muislamu yoyote. Ama wale wenye wamewatuhumu wake zao, hukumu yake ndio nimetaja hapo mwanzo kwamba ni lazima na wao pia walete ushahidi, na kama hawana ushahidi ni viapo. Wao hawatopigwa fimbo, watapelekwa kwenye viapo, na vikimalizika viapo ni kutenganishwa ndoa yao na haitorejea tena maisha. Kwa hivyo hii ndio hukumu ya jambo hili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye hadithi tulisoma hadithi, Mtume alayhi salatu wassalam anawakemea waumini kwamba wajiepushe na mambo ya kuangamiza makubwa. Ijtanibu sab'a almubiqat, jitengeni mbali na mambo saba yanayowaangamiza walimwengu. Wakamwambia ni yapi ya Rasulullah? Akaeleza. Katika hayo aliyoeleza akasema, waqadhfu almuhsanat almu'minat alghafilat, na watu kukaa wanaanza kuwasema wakina mama wenye kujistiri, wakaanza kuwasema kwa uchafu wa zinaa. Hiyo ni katika madhambi makubwa ya kumwangamiza mtu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na wenye kuelewa na kujua uzito wa kitendo kama hiki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa nini sasa sheria itilie mkazo sana katika kuharamisha alqadhf, mwanamume au mwanamke kumtuhumu mwingine kama ni mzinifu? Kwa nini sheria iwe na uzito huyo? Fimbo 80 mwenye amesema hivyo. Ndiyo nimetanguliza pale mwanzo, namna jamii na familia ilikuwa inahisi pindi binti yao au dada yao au yoyote katika familia yao ataonekana anatembea na jambo kama hilo la uzinifu. Ilimkosti Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwezi mzima Mtume alikosa amani pale ilipovuma mjini kwamba mke wake na mama yetu Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha kwamba ametembea na mwanamume mwingine. Ilikuwa ni kazi kubwa ambao walizua wanafiki katika mji wa Madina, walilizua hilo kisha likasambazwa. Mtume alayhi salatu wassalam, Allah akamletea naye mtihani, aya zikasimama. Hakuteremshiwa aya muda huyo ili Mwenyezi Mungu amjaribu mtume wake, pia awajaribu walimwengu kwa kitu kama hicho. Wa ila ingekuja siku hiyo aya, siku hiyo ingekuja aya kwamba mambo ni uongo na ingekwisha, lakini Allah anataka iwe ni mtihani kwa watu, na kama alivyosema kwenye aya hiyo, ili anyanyuliwe daraja mama yetu Aisha kwa ajili ya kusemwa kwa maneno yasiyomhusu, asiyekuwa nayo. Na hii ni dalili Waislamu kwamba ukiona unapewa mzigo, balaa ambao wewe hauhusiki, Jua Mwenyezi Mungu anataka akuinue daraja yako. Allah anataka akuinue daraja yako, kwa sababu mtihani unapokuja, ima inakuwa ni Mwenyezi Mungu anataka akuone utakuwaje we kwenye mtihani huyo, kisha akunyanyue daraja yako, au utafeli mtihani uanguke chini na usahaulike. Kwa hivyo ndugu zangu, mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha alipochafuliwa na akatuhumiwa na kundi la wanafiki akiwemo akina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, hao na wenzao katika wanafiki wakazua habari kwamba Aisha ametembea na mtu mwingine, ilimchanganya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Waumini waliumia na jambo hili, wengine wakafichama. Abu Bakr radhiallahu anhu alipojua habari hizi alipata huzuni kubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku alikuja kulikosha jambo hilo, aliwaonyesha Abu Bakri na familia yake kwamba hiyo haikuwa shari kwenu, bali ilikuwa ni kheri. Allahu Akbar! Watu wakuseme mjini, Allah asema haikuwa shari, bali ilikuwa ni kheri, kwa sababu kila aliyesema cheo na daraja yako iliinulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaweza ukaona balaa ukadhani ni mtihani kwako, ni shari kwako, ukatamani hata ukimbie, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwako ikawa ni faraja na ni nusra kubwa na ni daraja inainuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtihani ambao umeukukuta na ukajaribu kuvumilia. Kwa hivyo katika kueleza uzito wa jambo hili na namna si jambo la kawaida, nimetoa mfano kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ametoka vitani na maswahaba wake, alikuwa mara hiyo amesafiri na mama yetu Aisha radhiallahu anha. Ikafika sehemu wakatua kwa kupumzika. Walipotua kwa kupumzika, Aisha radhiallahu anha akenda kujisaidia kama kawaida ya wanawake wengine, akaenda kujisaidia. Zamani kina mama wakisafiri kwenye ngamia walikuwa wanawajengea kitu kinaitwa haudaji, yani ni kama kamwamvuli vile wameweka, lakini kamefunikwa upande wote kwa ajili ya kustirika pale pindi zilipoteremka aya za hijab. Akawa yeye ngamia wake amefungwa kale kakitu. Sasa Aisha alipotoka anakwenda kujisaidia, hakuna mtu alimuona, kapita pembeni, kwa sababu na nyewe mnajua mwanamke baina ya wale wanamume hawezi kwenda kule na watu wanamume, inabidi ajifiche, kusi mtu anahisi atakwenda wapi. Hakuna aliyemuona. Akaenda sehemu anaikusudia, kamaliza haja yake, ikawa kuna mkufu alikuwa nao, kumbe ulimfunguka ukadondoka pale kwenye alienda kufanya haja yake. Sasa anarudi, anakaribia kufika sehemu walikuwa wamepiga kambi kujishika, akakumbuka mkufu umenianguka, ikabidi tena arudi. Sasa masafa ya kwenda mara ya pili, na hapa msafara watu wameshajiandaa, twende twende twende. Wakaenda kwa yule ngamia wa mama yetu Aisha, wakamnyanyua tu, akanyanyuka, kwa sababu Aisha radhiallahu anha alikuwa mwili wake ni mdogo mdogo, haipakuwa kumkisia kwamba hayumo. Msafara ukaanza, watu wakaenda, wakaenda na Mtume alayhi salatu wassalam pamoja nao wakenda, hana habari yoyote. Aisha kule alipofika anatafuta tafuta, akaona mkufu wake, mashallah, akauchukua akaufunga. Anarudi sehemu waliokuwa, hakuti mtu, hakuti mtu peke yake, sehemu kama ile hakuna mtu. Subhanallah, balai Nitafanya nini mimi? Aisha akaona hakuna dawa, siwezi kutoka hapa. Akenda pembeni ya njia pale akakaa akilia. Anaona kwamba hii ni balaa kubwa, hana ngamia wala farasi wa kwenda, hana chochote, na chakula chake cha kutumia kiko huko kwenye ngamia. Sasa hapa atakaje? Ikabidi akae pale. Sasa ilikuwa ni katika utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanapotoka vitani anawaweka wanajeshi kwa masafa ya kufatana. Mfano kusema mwe 10 au mwe watano mtabaki nyuma, sawa, au mwe 10 mtabaki nyuma kwa ajili ya kuja mnatazama ule mwenye jinsi watu wanaenda kule mbele, hamwezi kujua, pengine kuna mtu ambaye amekwaa huko, farasi wake amejikwaa, ameanguka, hamtajua na alikuwa nyuma. Sasa wale 10 wako kule mwisho, wanakuja arsala, wanakuja mmoja mmoja, mwanamume mmoja anakwenda, kisha baada ya muda tena mwingine anakwenda hivyo, kisha wale wa mwisho kama watakuwa ni watatu wane wanakujia pamoja, kama kuja wanasafisha njia. Sasa katika wale waliyebaki nyuma akawa ametokea Safwan ibn Mu'attal, mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja katika kutazama kwa mbele akaona mama amekaa pembeni ya njia. Nini tena hii naona kwa macho yangu? Alipomsogelea, bila shaka sawa na nguo alizoziona na zile alikuwa ameona huko, akaona huyu ni yule, anaweza kuwa huyu ni Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Safwan alipofika pale kwenye mama yetu Aisha yuko, akateremka kwenye ngamia, akashuka na akamkaza ngamia wake chini ili mama yetu Aisha apande ngamia. Akapanda ngamia. Safwan akamchukua ngamia yeye mbele, akaja anakokota, yuko mbele na mama yetu Aisha yuko kwa nyuma, amepanda yule ngamia. Kaja naye hivyo, msafara ukaenda hadi kwenye kituo kingine ambapo walikuwa wakitembea na vituo na tua, wakatua maswahaba na Mtume. Sasa inabidi wale walibaki nyuma watokee sasa. Ghafla hivi wanamuona Safwan ibn Mu'attal na nyuma yake mama anamleta. Wanafiki wakalianza hapo. Amemtoa wapi? Ilikuwaje? Bila shaka hawa waliarifiana hawa. Itafika fikaje aje naye yeye akasendi na msafara mme wake yuko nao. Hawa wanajuana hawa. Hizi habari si kawaida hizi. Yakaanza wanafiki wao kwa wao, mpaka alipofika pale akaenda moja kwa moja hadi kwenye ngamia wake kule ndani ya kale haudajikana kama jambo la kawaida. Walipofika Madina, subhanallah, wale wanafiki ndio wakazianza habari. Aisha siku hizi ni mtu wa Safwan hivi hivyo, habari za mjini zikaanza. Aisha hajui kitu, habari zikatembea mji mzima kwamba alifumwa Aisha, alikamatwa na Safwan. Hazijulikani, hata Mtume hajui, hajui kabisa kabisa nini kinachoendelea, mpaka karibu siku 15, wiki mbili, habari zinasemwa mjini, ndipo Mtume akazisikia. Sasa alipozisikia, kumbe Aisha alizisikia mapema, akashindwa kuzimwambia Mtume, lakini zikawa zinamuuma. Sasa wakati Mtume alayhi salatu wasallam amesikia hizo habari, akaja kumuuliza ile hasira. Sasa majibu yake, na hii ni dalili kwamba kina mama kuna wakati anakuwa na hasira. Majibu ya hasira akamwambia, uyachukue kama unavyoyaona wewe. Maana kama ulisikia hizo habari wanasema umeamini, basi yaamini unavyoyaona wewe, na mimi sitegemei chochote kwako, nategemea kwa Allah, ndio atanitakasa. Hakutaka kujieleza kwa kiasi ambayo angejieleza yale yaliyotokea, pengine Mtume angemuelewa, lakini ile hasira ikampelekea mjibu hivyo.
Lilimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Abu Bakar kwenda kumuuliza akafanya nini hivyo, mpaka ilipofikia muda Allah alipotaka mwenyewe ili jambo lipotee mjini kwa kumtakasa Aisha radhiallahu anha. Ndio Mtume akamwambia Aisha, nenda kwenu. Alimtoa nyumbani kwake, akamwambia nenda kwenu, nenda kwenu, kwa sababu sipendi nikiingia nikitoka nenda nyumbani kwanza ukakae. Akaenda kwa wazazi wake, ikawa ni kilio usiku na mchana. Lakini siku ilipoteremka zile aya, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khair, wale walioleta habari za uongo ni kakundi miongoni mwenu, wanafiki wale. Kwa hivyo msidhani au msifikirie zile tuhuma kwamba ilikuwa ni shari kwenu, ewe Aisha na familia yako, haikuwa shari kwenu, bal huwa khair, hiyo ilikuwa ni kheri Mwenyezi Mungu anakukusudia kwayo. Bimaana hawakutamka neno lolote isipokuwa Mwenyezi Mungu alikufutia madhambi yako na akakupandishia daraja yako. Kwa hivyo Waislamu, ushahidi ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akenda kwa Abu Bakri kwenda kumpa bishara Aisha kwamba aya zimeteremka zimemtakasa. Aisha radhiallahu anha akasema, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani wanawake ndio hivyo tena. Yeye anataka amlipize sasa na mume wake. Wewe nikasirikia. Sasa hata mimi sikusifu hata wewe, namshukuru Mungu. Wewe uliniacha ukanitupa kwetu. Sasa na mimi namshukuru Mungu. Unaona, ala kulli hal nataka kueleza tu kwamba hizi habari si habari nyepesi. Iwapo zitafika kwa mtu akajikala kwamba mke wake akasemwa kwa habari kama hizi, zinamuuma, atakosa amani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaziharamisha, tena kuharamisha ambao kuna uzito, na akaziwekea kichapo cha fimbo 80 kwa mtu ambaye ataikuja kusema hizo habari hana ushahidi wa yale anayoyasema. Taib. Miongoni mwa madhara yanayotokana na jambo kama hili, kwanza tumesema ni ile al-aru, aibu ambayo inaikuta hii familia na inayemkuta muhusika, kwa sababu suala hili la maisha ya mtu na heshima ya mtu ni suala ambalo kila watu wenye akili wamekubaliana ya kwamba lazima mwanamke astirike kwa yule mume wake na mwanamume astirike kwa mke wake. Yanapokuwa yanavuka hiyo mipaka ni kuvunja heshima ya utu na ubinadamu na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa faida au madhara ni kuanguka mtu na kupoteza hadhi yake na heshima yake kwa sababu ya jambo kama hilo. Jambo lingine, faida nyingine ni kwa sababu yule akituhumiwa kwamba ni mzinifu ikathibiti, inampelekea madhara ya kifamilia. Kama atakuwa ana ujauzito, yule mume wake anakataa, sasa na mimi ujauzito siukubali, sio mimba yangu. Akizaliwa yule mtoto anazaliwa katika hali ya kutokuwa na baba, na hali alikuwa na baba. Kwa inakuwa ule msemo, yale maneno ya kwenda unamchafua ule mtu, yanaweza akasababisha kusambaratisha familia na kuwatenganisha watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha jambo hili katika maisha ya watu. Tunaposema tutizame ndimi zetu zinasema nini, tusiwe wepesi tu wa kutoa hukumu. Umemuona tu pengine pengine ule si unavyofikiria, ukaanza kusema mama fulani ule mwanamke ni mzinifu. Hili neno ni zito sana ndugu zangu Waislamu, ni zito ambalo limewekewa ushahidi mkubwa kwa kukubali habari hizi, na ushahidi ambao inabidi uwe ushahidi wa watu wane, hapana mtu mmoja, watu wane. Wakija watatu haikubaliwi, au wane ushahidi wao ukapishana hawakubaliwi. Ni lazima mashahidi wane na wote washuhudie kwa mfumo mmoja kwamba tuliona. Asije mtu asema nimeambiwa na fulani kwamba ilikuwa hivi. Hapana, wote waje wanashuhudia kwamba tumeona, kila mmoja kivyake, Anatoa ushahidi, akuja wa pili anatoa ushahidi, watatu mpaka wane. Ndiyo kitendo hiki kinakubalika kisheria kwamba ni kweli yule mwanamke amekamatwa kwenye uzinifu. La sivyo hakuna ushahidi wala hakuna neno lolote litalopita au litalopasi. Mwenyezi Mungu atulinde na zihifadhi familia zetu na aibu kama hizi na uchafu kama huo, na atuhifadhi ndimi zetu, ndugu zangu, kwenda tunayatamka tamka haya maneno, kwenda tunawapakaa mama wa Kiislamu kisifa kama hii, au tunawapakaa mama waliojistiri hata kama si Waislamu, kwa sababu anasema almuhsanat, yani ni wanawake wenye kujistiri, wenye kujilinda aibu zao, wasokwenda hovyo njiani, wasokwenda hovyo kwa kila mtu, lakini wanachunga utu wao. Hao yoyote atewatuhumu apigwe fimbo 80 na kunyang'anywa uadilifu kwa kutokubali ushahidi wao. Ndugu zangu Waislamu, katika hikma pia za jambo kama hili, ziada ya haya tumetaja ya aibu na huzuni kwa familia ya mke na kwa mke mwenyewe na kwa mume, na ziada ya madhara yanayoweza kumkuta mtoto kwa kukataliwa na baba yake kwa madai kwamba ametuhumiwa uzinifu na mwanamke. Yawezekana hata hujahusishiwa kwangu, nakata mtoto. Unaona, hili jambo linaweza likaleta udhia baina ya familia za watu na ugomvi baina ya familia za watu. Aje akisikia bwana fulani kwamba mke wake inasemekana alitembea na fulani, ye na ule fulani kutakuwa ni undugu umevunjika na uhasama na ugomvi na kutoelewana. Na haya ndiyo yale Uislamu unakataa. Pasizuke kwa sababu yoyote baina ya Waislamu litayo sababu itafanya wale Waislamu wautupe pembeni Uislamu wao kwa ajili ya kuangalia lile limetokea. Allah akatukataza hizo sababu zote. Ndio zile tulianza kule, tumeenda tunazieleza sababu zote zile ambazo zikitokea zinakuwa sababu ya Uislamu wa mtu na mwingine usitazamwi, kwa sababu ya kila mtu hasira yake aliyokuwa nayo, kibri, kujiona na nini, yale yote ni katika mlolongo huyu. Kumbe ikionekana kadhfu imepatikana, yule mwanamke ametuhumiwa, bila shaka tumeunganisha daraja ya mtengano na tumeivunja daraja ya muungano kati ya Waislamu. Yaani njia ilikuwa inawaunganisha watu inakufa, na njia ya kuwatenganisha ilikuwa njia ya kuwatenganisha watu ndio inatengenezwa, na hapa itakuwa ni vurugu na matatizo makubwa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kuhusikana na uzito wa hili jambo la alqadhf, mwanamume kukaa ana mtuhumu mwanamke kwamba ni mzinifu au ni mchafu au ni kadha. Tayib, ina maana kwamba mme au mke hana haki ya kumwambia mwenzake au kumuuliza mwenzake kwamba je, wewe ni mwaminifu kwenye ndoa yako? Ikiwa ni kimazungumzo wao kwa wao ndani, mume akamuuliza mwanamke kwa sura kama hiyo na maelewano kamili, haina shida. Lakini ikiwa ni kwenye baraza au mbele ya watu, mwanamme akawa anaonyesha kutokuwa na uaminifu na mke wake, ili halijuzu. Wameelekea, wamesema wanavyuoni kwamba hili ni tairuha, ni kumdhalilisha ule mama na kumweka maudhi ya tuhma, Sehemu ya kutuhumiwa. Watu sasa waanze kumtuhumu, hata mume wake anamshakia, watu watasema hivyo. Kwa hivyo haijuzu kama ni wao ndani chumbani lakini wakitoka nje hilo lisiwi kamwe, maadama hakuna ushahidi, kwa sababu itakuwa ni katika aina ya kumhuzunisha na kumwaibisha na kumweka kuwa mahala pa kutuhumiwa na watu wengine. Na hivyo hivyo mwanamke hawezi kufikia kumwambia mume wake wewe uko mzinifu mbele ya watu au kwenye baraza, lakini anaweza akikaa ndani katika kuongea akamwambia au akamweleza jambo kama hilo, kwa sababu ikiwa atakuja kulisema barazani, hata kama halitakuwa wazi, ni kumwaibisha na kumhuzunisha na kumweka mahala pa tuhuma. Baadaye kila mtu atakuja kumtuhumu. Haya ndiyo yale ambayo dini yetu tukufu, ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu, dini imekamilika, dini ina kila kitu, dini imejaa, dini inatuchunga, inatuhifadhi, dini inatutetea, dini inatupa haki zote, ndugu zangu Waislamu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia waumini. Na Allah anataka tusimame sawasawa kwenye dini yake, wala tusiachane na hatua hata moja katika mafunzo aliyotuwekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kunufaika na kuelimika kwa machache kama haya. Na
Shamsuddin TV, nuru kwa umma.